Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji. Mwabeja sana, wabeja sana, wabeja sana. Kamsemo hako naona kamesha wabeja sana, wabeja sana na Babu Haji. Asante sana. Leo ninakuja na mada inayosema kwamba uchawi wa mapenzi kwa kutumia mfupa wa kasa. Sasa hivi tunakwenda na mapenzi kwanza, tukitoka hapo tunaingia kwenye maradhi, tukitoka hapo tunaingia kwenye ule uchawi mzito ambao hata wewe unaweza ukaamua sasa kwamba ninaamsha kimbunga kikafanya maneno na kikaenda kufanya maneno kwa kweli. Asante sana I am Soda Yangeni. Asante kushukuru Gomili. Pia kwa wale wapenzi wa vitabu vile vikubwa vipo vinapatikana. Wale wapenzi wa vitabu vidogo vidogo, sasa hivi kumetoka kitabu cha uchawi wa makaburi. Uchawi wa makaburi kimepatikipo. Alafu kuna kitabu cha uchawi wa zamani namba 5 na chenyewe kiko hewani. Inshallah taala. Vitabu hivi ni maridadi kabisa, ni koki saidi, na ni vitabu ambavyo najua kila mtu atasema kweli Babu Haji sasa kaamua kufanya maneno. Erokamano. Na katika upande wa masaala ya mapenzi, mapenzi haya mara nyingi yanategemea unayemuita kakususa tu baada ya kupata mwingine, au unayemuita umemuudhi, au unayemuita ni mtu ambaye ni mtu wa tamaa, ulikuwa naye ana mwingine, ana mwingine, ana mwingine, mwingine kakuzidi mapigo, basi wewe umeonekana kwamba haufai. Hiyo nayo pia inachangia hiyo pia nayo inachangia. Sasa unataka kufanya mtu umvurute, na mtu huyo unayemvuruta huenda akawa kule amefungwa. Kuna njia yake ya kufanya ili uweze kumfungua kwanza, halafu ndipo umvute. Mathalan, mbuzi kafungwa kwenye kamba, halafu wewe unamchapa fimbo aende nyumbani. Hivi kweli ataenda? Jibu ni hakuna. Isipokuwa sasa huyo mwanamume huyu anavuta, huyu anavuta, mtamfanya kuwa taahira, mtamfanya kuwa taahira, akili zake zitarubaruba. Umeona, atakuwa ka nini kale kanaitwa kawaruwaru. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu, natakiwa katika kuita kuwe na elimu, na pia katika kuita vile vile mtu kuna mambo mengi. Unaweza ukawa unamuita, kumbe na yeye aliwahi akakufanyia dawa, akajua unampenda, anajifanya hakutaki, kumbe anakutaka. Nalo ni tatizo. Utatengeneza dawa, badala akupende wewe, wewe unajikuta unampenda zaidi. Jua huyo alikuwahi. Utaka usitake ndo hivyo hivyo tu. Mwanaume atuonyesha siku hizi tuchawi. Afu mambo yanakwenda yanabadilika. Zamani wachawi walikuwa ni wanaume. Wanaume walikuwa na waroga wanawake wao wapende ili wawapate. Unajua zamani kumpata mwanamke ilikuwa shida. Nakumbuka sisi enzi zetu tulikuwa tunahonga mafuta yanaitwa mamis. Yakaja yu. Ayu. Umeona yu yale ukimuonga mwanamke, alhamdulillah.
Anakuambia tu siku tarehe 20 mwezi wa 10, kuna harusi kwa fulani, tutaonana. Hapo hana muda wa kutoka hivyo. Utasubiri mwezi wa kwanza, wa pili, wa kufika tarehe 10 mwezi wa ngapi huo mlioahidiana, basi na wewe unakuwa unajua kabisa leo naweza nikafanya maneno. Na penyewe sasa mnaburuzana, mnakopelekana huko, akifika na kataa. Mpaka napo uwe na msuli umeshiba, ndipo ng'ombe anywe maji. Lakini sasa hivi dada, mambo sijui nimekufananisha, anakwambia wewe acha kunifananisha, sema na shilingi ngapi? Sio unanifananisha. Anakwambia nafanana na dada yako, unasemaje? Huna jibu. Asante sana. Waweje sana. Unajua bwana, habari hizi ni kipindupindu. Habari hizi ni kipindupindu kwa sababu mambo yanaenda yanapinduka. Baadaye kabadilika sasa, wanawake sasa sio wa kubembeleza tena. Wanawake mmekuwa wengi. Mwenyezi Mungu anaposema bwana fanya hiki, kina maana. Mwenyezi Mungu akasema wanaume waoe wanawake wanne. Kipindi hicho bado tuko wawili wawili, wanawake wawili, wanaume wawili. Baadaye tukawa sita sita, saba saba, mwisho tukawa tunazidi sasa. Wanawake wanakuwa wengi, wanaume wanakuwa wachache. Mpaka mnaikumbuka kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unakuta mwanamke mwingine hataki mume wake aoe, mwanamume mwingine naye ndio hivyo ashapigwa limbwata, akiambiwa kuoa mwingine labda mke wake ana kaitirafu fulani, napo shida. Ili tuwanusuru na wengine bwana. Najua wengine watakasirika, lakini batani bwana. Inshallah. Kwa hiyo katika upande wa masuala ya mapenzi yana kipindupindu, yanaenda yanageuka. Sasa hivi wanawake wanaroga mno. Sasa unakuta mwingine mpaka anafanya kufuru. Anafanya kufuru. Anafunga kabisa mpaka mtu labda ni mume wa mtu anasahau mpaka familia. Hiyo ni mbaya. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Hiyo ni mbaya sana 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 sana. Asante sana. Sasa narudi kwenye mfupa wa nani huyu mnyama gani huyu anaitwa kasa. Kasa ni sawa na kobe, lakini kasa yeye anakaa katika maji. Kasa ana mambo mengi sana. Kuna kasa ambao wana sumaku, wana uwezo wa kuvuta kama sumaku. Kuna kasa ambaye ukimkanyagisha mguu wake kwenye maziwa yanaganda pale pale. Kuna kasa ambaye ana madini maalum. Lakini kasa wewe unataka kutakiwa kumtumia ni kasa wa aina yoyote, mradi awe ni kasa. Ukikosa kasa, tumia kobe. Mfupa wa kasa au kobe ni mfupa ambao una mapenzi makubwa sana. Unafanyaje? Chukua soksi ya mwenzio, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, weka mfupa wa kasa. Haswa ukipata kichwa cha kobe umemaliza. Ila hiyo ni mbaya sana, kwa sababu hawezi kukumbuka tena nyumbani kama ana mke. Hiyo sio mzuri. Msikuwe watu wa namna hiyo. Hii dunia inataka tu wote tushare, tupendane, tukue mzuri. Mwenzio ako na watoto, anataka kwenda kushule, anataka kwenda kusoma, wanataka pesa ya matatu. Wewe ukifunga, wakikosa riziki wale, wewe unapata laana. Nadhani tuko pamoja, eh? Asante sana. Hiyo mfupa wa kasa au kobe ukishatia katika soksi, funga kwa manuizi. Wewe fulani, mume wangu, ninakufunga Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, akili yako, roho yako iwe kwangu mimi fulani bin fulani. Unipende, unijali, kila kitu. Kuanzia sasa hivi nitakachokuambia unisikilize. Ninainamisha akili zako kama kinavyoinama kikobe. Macho juu juu uyaache, utembee macho yako chini kama kobe au kama kasa. Ukiona wanawake wengine usiwakimbilie, ukimbie kama kasa anavyoona watu wakakimbia kwenye maji, kama kobe anavyomuona binadamu akaweka kichwa chake kwenye koti lake. Kisha maliza, tia katika kopo ile soksi, funga kwa manuizi tena, tunza, alafu nipigie simu nipe maajabu majibu, au rudisha majibu humu humu kwenye mtandao letu hili la www.drhaji KK soda ya ngeni humu YouTube. Mambo utayaona yatakavyokwenda barabara kabisa, ila usisahau kusubscribe. Bonyeza hapo pekundu palipoandikwa subscribe nde, ili kusudi masomo yanayokuja mazuri zaidi uyapate. Na ukitaka kunisaidia zaidi, share video na wengine waone. Dawa zangu zitakufanyia kazi. Na kuinaka ndako ya chene. Sababu ulilo watu wewe kiki kukunua bisaka. Mambo gani hayo? Na wengine waone, wajifunze mambo, wajue kuwa Tanzania kuna dude. Tanzania kuna dude. Mwezi wa 7 tarehe 2 nitakuwa Kenya, nitakwenda South Africa. Kitoka pale nitakwenda Congo. Lakini sasa natafuta mkalimani wa kumwajiri anayejua English Day ili awe ananisaidia kidogo katika mambo ya kufatasiri kidogo. Wawenye sana, asante sana. Tukutane katika kipindi kinachokuja, ila subscribe na pia share, like, na kama una swali uliza, utajibiwa. Wawenye sana.